Yes bana, tuko live hapa katika siku ya kuzaliwa ya Masantula na by the way tuko
Haya. Kesho. Okay. Bye boss.
Sawa, tuko live hapa katika usiku wa siku ya kuzaliwa Masantula na tuko na Gladness Kifaluka hapa akiwa ni moja kati ya watu muhimu sana ambao Masantula amewalika na kufika hapa, nikasema sio kesi Bongo24 tuzungumze naye atuambie habari zake ukaribu na Masantula kama ambavyo tunajua na habari zake akiwa amependezea na kijani yake kidogo. Sinajua tena tarehe 5 Dodoma tena. Habari ya leo pendeza.
Salama kabisa boss. Ah, nashukuru. Nimetoka kwenye masuala ya utalii, kwa hiyo ndo kama unavyoona. Hii ni green, ni mambo ya green, mambo ya misitu. White it's peace. Ili ni nyoya kabisa, ili ni nyoya kabisa la mnyama.
Sasa lenyewe original.
Lenyewe la mnyama kaka. Very original.
Sasa wewe ni bosi wa Kitimtimu wanakuitaga hivyo pia, na love kubwa sana.
Yeah.
Umetoka katika mkutano mwingine moja kwa moja ukasema nije kwenye jambo la Masantula. Sio kitu kidogo ukiwa kama bosi.
Masantula ni familia yangu ya muda mrefu na nimekuwa nikifanya kazi na Masantula kwa miaka kama 8 sasa. So leo tulikuwa tuna event ya kitalii, sasa mwenzetu ana birthday, kwa hiyo tukamwambia wewe endelea kwenye birthday. Sisi wacha tuende tukakuwakilishe, tukitoka tutakuja. Na kama unavyoona timu yote ya Kitimtim iko hapa, Zunde, Mama Pili, Ringo, huyo Sabufa, sijui Dazu, yaani wote tuko hapa. Kwa hiyo ni mwenzetu. Kama bosi nasema ni mfanyakazi mzuri sana. Masantula ni mtu ambaye ana utani mwingi, lakini kija kwenye kazi yuko vizuri sana sana kwenye swala la time.
Okay.
So mimi kama rafiki jamaa lazima niwepo hapa siku yake ya kuzaliwa.
Ni kweli mwezi wa pili narudi rasmi Kitimtim kama ambavyo ametangaza bana.
Yeah, tumesha shuti actually, tumesha shuti. Kwa hiyo itaanza kuonyeshwa mwezi wa pili, kwa hiyo ataanza kuonekana amerudi rasmi. Yes.
Nimesikia hapo umesema kwamba hii shughuli ya sasa hivi kama haijafanyika kuna hiyo ya location.
Yeah, mimi kama kawaida kila mtu akiwa na birthday, kama ni member wa Kitimtim, we ni crew, we ni mshika sijui bubu, mshika taa, mfanya makeup, ukiwa na birthday lazima kama Kitimtim tukiwa set lazima tukufanyie birthday ambayo lazima watu wachinje mbuzi, wale, wanywe, kujigaragaza.
Endelea sana. Sahihi. Sawa. Ila sasa hivi unajisikiaje Gladness sasa hivi? Uko fresh, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, always mimi niko vizuri. Yeah.
Jambo lako ile kidogo lilitetemesha sana nchi, lakini pia nikupongeze kwa sababu the way ambavyo ulikuja front na kutangaza kile ambacho ulikuwa unapitia, naamini pia kuna watu wengi na ni wasanii pia ambao walisupport kwenye hilo na walijigundua wengine ni wagonjwa pia. Ulikuwa kama mstari wa mbele kuwavuta wengine kwenye hilo.
Mimi kama mnavyojua mimi sinaga mbambamba. Koo langu mimi dogo sana kama jogoo. Na friji pia haiwezi kugandisha mambo mengi. Sitaki wala sina. Kwa mimi ni mtu ambaye niko very open. Nikiwa napitia raha nitashare pale, jamani napitia raha, jamani na bwana mpya, jamani na mimba, jamani na watoto. Na nikaja jamani na msongo wa mawazo. Me I live very happy life. Kwa hiyo pale ninapojisikia sasa nitakwambia mwanangu leo yani siko vizuri. Mimi ni mtu wa kuongea. Yeah.
Ila kwa baba mtoto ndo huongeagi, lakini hilo.
Sasa masuala ya mimba, husda na hasada shekhe. Shangae mimba fuasha imeondoka. Hata pia wana advice mimba sio nzuri. Kwa hiyo obvious mimba zangu zote nazionyeshaga labda miezi 9, najua nimebakiza wiki kadhaa kwenda kujifungua. Kwa hiyo ninapopost watu wanajua mimba, wanatahamaki mimi nilishajifungua. Kwi mimi nisha, yeah.
Ila ndo upendagi kabisa watu wamjue baba wa watoto wako.
Wasaidie nini? Si nilimleta nimemvalisha maski au so?
Shida hiyo. Watu wanajaribu kurelate atakuwa nani? Unajua kuna watu walikuwa comment au atakuwa Alikiba ni.
Mtoto wa Alikiba?
Watoto wanashangaza.
Watoto wangu ni 0.5 bro. Alikiba ana 0.5 kichwani. Msimweke kwenye mambo kama haya. Alikiba na Kitimtimu wapi na wapi?
Okay.
But those are my brothers.
Sahihi.
Na mimi huwa si date na wala sijawahi kudate mtu aliyoko kwenye industry.
Sahihi kabisa. Kuna faida unaipata kwenye hilo labda ka kuficha vile na kama funzo kwako?
Ile ni private life yangu, na siku ambayo nikiolewa obvious nitapost. Kwa hiyo kwa sasa hivi kabla hujaolewa msichana yoyote ulioko naye sio wako huyo.
Sahihi.
Unaweza kukuta wa mtu mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo subiri kwanza uone hata una kitu hapa kwenye mkono, sema huyu ni wangu. Hata akichukuliwa watu watasema alinyang'anywa, kwamba alikuwa wako. Kwa hiyo tusubiri inshallah, mkiona kwamba kuna kandoa nimeolewa, Soon, sijui kama ni soon ndugu yangu, wanaume na nyie hamueleweki.
Nimependa vibe lako wakati mko kwenye SGR, I think wakati mmeenda Dodoma ile ilikuwa mna vibe na Harmonize pale, wimbo wa Nigeria na nini, kitu ambacho sijai kuona kwako Gladi. Sana sana wewe mwanao sana ni Nandy, yani kwa wasanii sana sana
Wewe basi mimi wanangu wengi sana wasanii wa kuimba. Sema tu ndo ile sijui. Harmonize ni my brother long time ago kwa sababu ukiangalia ile nyimbo ya matatizo yatakwisha lini, mi ndo video vixen.
kwenye matatizo
Yule matatizo mi ndo mimi.
kabisa.
Go and check it again.
Mimi nimeshangazwa na hii.
Kwa hiyo since then tumekuwa oi uko vipi, oi uko poa, bro uko kwa hiyo yule ni bro. Wasanii wengi wa alafu wasanii wengi wa mziki ndo washikaji zangu na ni wanaume. Kwenye mziki washikaji zangu wa kike ni wachache sana, lakini kwa wa kiume ni wengi sana.
Sahihi. Watu zetu tunachukua tarehe 22
Inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu yeye ndo anajua. Kwa hiyo tunashukuru, tukipata inshallah, tusipopata tunaendelea na mapambano kwa sababu tuzo tunazowania obvious zitatokana na Kitimtim. Kwa hiyo ukisema show ya comedy ambayo imedumu kwenye TV kwa muda mrefu, obvious utataja Kitimtim kwa sababu Kitimtim ni kundi ambalo lina miaka 9 kwenye TV kila siku mpaka sasa hivi.
na bado watu wanacheka 9 years.
Kila siku kwa miaka 8 iko kwenye TV kila siku. Kwa hiyo Kitimtim ni group na ni kipindi cha comedy ambacho kimekaa kwenye TV muda mrefu. So tuna hope tupate, ila tusipopata pia inshallah, kwa sababu hatujui wanaangalia vigezo gani. Yes. Na ukiangalia kwenye macomedian pia wapo. Kwa hiyo chochote Mwenyezi Mungu atatupa. Tunashukuru.
Kwenye categories ya kike pale uko zako front kabisa. Nikasema hii mbona
Hivi category ya kike iko nani na nani?
upo wewe ambaye nimekukariri na baadhi ya wasanii wa kike kwenye comedy kina Asha Boko.
Sasa wakina Asha Boko ni sawa hata wakishinda, kwa sababu pia sisi wakina Asha Boko, wakina Mwene, wakina nani ni watu ambao tumewaangalia. Unajua sisi kwenye comedy tuna matabaka. Kuna wa stand up comedy na stand up comedy pia kuna wa zamani na hichi kizazi kipya. Alafu pia kwenye comedy tuna wa kwenye TV na wa kwenye Instagram. Unajua vimegawanyika. Kwa hiyo chochote kile kitakachotokea, kwa sababu Kitimtim pia nayo imeshinda tuzo nyingi nyingi. Kwa hiyo na game wanakuja wapya, lazima pia tuwasupport, tuende nao, tuwamotivate, kwa sababu unajua tuzo pia zinakumotivate uendelee kufanya kazi nzuri.
Unapenda kumuona Masele huko pia.
Yeah, unajua ni platform ya comedy. Inachukua watu wengi na ninafufua watu wengi. Kama ulivyoona tulianza na Mboto, Samofi, tukaja Tin White, tukaja Ringo. Unaona hao ni watu ambao walibeba comedy muda mrefu. Hata marehemu Majuto angekuwepo angeingia, lakini ndo hivyo alinitanguliza kwenye comedy ndo akafariki dunia. So tunafufua. Kama unaona tumeingiza watu wengi, Dulivari, Masantula ni zao kabisa la Kitimtim. Kwa hiyo tunaenda tukifufua.
Unahisi Goodluck Gozbert anahitaji daktari kama ambaye ulimpata wewe
Unajua msongo wa mawazo kila mtu anapitia. Wewe mwenyewe una msongo wa mawazo. Ninavyokuangalia hapo, pua imeshaanza kukupinda, imeenda upande. Masikio yameshakuwa karibu karibu kama foleni ya madumu.
ulivyozaliwa?
Una depression.
Hapana.
Kila mtu ana depression. Kila mtu ana mental health. Iwe ni mapenzi, iwe ni kazi, kaka, ile ukishaanza kufikiria kwamba tayari ndo inaanza. Lakini kuna kitu kimoja, aidha ujijue una mental health au usijijue. Watu wengi hawajijue, mimi niko sawa, mitikasi haijakaa sawa. Kaka vipi, ongea, utakuja kujinyonga. Lakini namshukuru Mungu tangu nimeongea, unaona mastaa wanajitokeza na wao wana feel free kulia na kusema what they feel. So it's okay not to be okay.
Na kama balozi wa depression nchi hii.
Mimi sina baya kaka.
Basi nilimuuliza Masantula ile siku ya tuzo nikamwambiaje, mbona tutamaliza na hii Gladi? Nikamwambiaje, mlikuwa mna shoot na Gladness hapa alikuwa anaugua uchizi, mlikuwa mumuoni?
Unajua kitu ukiwaambia wasanii wanakuona wewe ni kaka, mimi nasikia mkojo, mimi naomba niondoke. Siwezi.
Umepona kweli?
Nimepona kaka. Ya sasa nasikia mkojo, mimi sisi. Nimekwambia friji langu. Hey, kwaheri.
Nasikia la heri.
Haya.
Sawa, huyu ni Gladness Kifaluka, tumezungumza naye kwa Bongo24. Mnaitwa Mama, keep on subscribe, like na comment. Appreciate.